Kichwani, si ndio? Na wewe unataka kututua ndoo. Kwa hiyo sasa mama atabeba mkononi kuashiria anaenda karibu.
Mbunge wa Mbeya Mjini na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amezindua mradi wa maji Itende wenye thamani ya shilingi milioni 210 zilizotokana na mapato ya Mamlaka ya Maji Safi, Taka na Mazingira Mbeya. Awali, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Mbeya, Mhandisi Ndele Mengo, anaelezea utekelezwaji wa mradi huo.
Tumeweza kujenga mradi wa maji wa Itende katika kata ya Itende ambao unahudumia mitaa minne, na mradi huu una gharama ya shilingi milioni 210, ambayo kazi zilizofanyika ni kulaza bomba kutoka eneo la Itigi huku Mabatini mpaka kupeleka kata ya Itende urefu wa kilomita 8.5. Na mradi huu, Mheshimiwa Naibu Spika, umekamilika na leo tutakuomba utuzindulie.
Kwa upande wake, mbunge Dr. Tulia Ackson ameipongeza Mamlaka ya Maji kwa kuondolea kero ya maji wananchi wake.
Hii kuwasalimu wananchi kidogo. Lakini niwashukuru sana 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 ndugu zetu wa Mamlaka ya Maji Mbeya. Mmefanya kazi kubwa sana ya kutusaidia sisi Wanaitende. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, na sisi kina mama ilikuwa lazima uamke majogo ukatafute maji. Sasa huu mradi ambao mmeuleta leo tunawashukuru sana. Tunafahamu huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mtakumbuka hivi majuzi tu tulikuwa kwenye kampeni na mlimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisema kwamba bado ameona sehemu nyingi kuna changamoto za maji. Maeneo mengi aliyopita baada ya kipindi chake cha miaka 5 cha uongozi, wakati akiomba ridhaa yenu tena wana Mbeya, wa Tanzania, lakini pia Wanaitende, aliahidi kwamba atashughulikia hii kero ya maji, kumtua mama ndoo kichwani. Na sisi leo Wanaitende, atazungumza kwa niaba yetu Mheshimiwa Diwani, lakini mimi niwashukuru hawa ndugu zetu kama mbunge wenu. Wamefanya kazi kubwa, kwa hivyo wametekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais alituahidi wakati akiomba ridhaa kwa kipindi cha pili. Lakini sisi pia ambao tulikuwa tunashinda kwenye hizi kata, mimi kama mbunge ambaye mmenichagua kwa kura nyingi, na sisi hapa tumesimama na Mheshimiwa Diwani naye mlimchagua kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo kwa muktadha huo, hawa wenzetu wa mamlaka wamefanya kazi kubwa, lakini wametusaidia kutekeleza yale ambayo tuliwaahidi kipindi cha kampeni. Tulikuwa tukiwaambia sisi ni watu wa kazi, na wakati mwingine tukawa tunawaambia sema kazi. Sasa hii ni ishara kwamba kazi imeanza. Na sisi ndugu zenu, yale tuliyokuwa tunawaahidi hatufanyi peke yetu, tunafanya na wataalamu, na wataalamu wetu ndio hawa ambao wamesimama hapa. Na mimi nichukue fursa hii kuwatambua mkurugenzi wetu mtendaji, lakini pia viongozi wengine na wataalamu waliofanya hii kazi. Tunawashukuru sana. Na nyinyi Wanaitende, mmeona hapa ishara ambayo mama alikuwa amebeba ndoo na sasa tumemtua. Kwa nini? Mipango ya mamlaka ni kuhakikisha Wanaitende wanakuwa na maji majumbani kwao. Kwa hiyo mtakuwa hubebi Tena ndoo kwenda sehemu nyingine kutafuta maji. Lakini kwa sasa, kwa sababu wanaendelea kutandaza mabomba, maeneo kama haya yamewekwa kama vituo kwa nyumba zile zilizo karibu zinaweza kuhudumiwa hapa wakati wakisubiri wao kupata maji nyumbani kwao. Huu ni mradi mmojawapo kati ya miradi mikubwa ambayo inakusudia Mbeya mjini kutokuwa na mwanamke anayebeba ndoo kichwani.
Aidha, diwani wa kata ya Itende amewataka wananchi kuutunza mradi huo na kwamba uongozi hautasita kuchukua hatua kwa uharibifu utakaojitokeza.
Shukuru wananchi wote mliohudhuria katika tukio hili muhimu na ni historia ya kipekee, kwa sababu mtaa huu ndio mtaa uliokuwa unaongoza kwa adha ya maji. Kwa hiyo ndugu mbunge na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano, kitendo mlichokifanya wewe na mamlaka ya maji kupitia mkurugenzi wa maji, mwenyekiti wa bodi ya maji na makamu wake na kamati zao zinazoshughulikia swala hili, sisi tutaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili mdumu. Lakini la tatu ni washukuru waandishi wa habari, kwa sababu hawa watu kama hizi taarifa tunazozitoa mbele ya wananchi, kama wangekuwa hawazileti kwenye jamii, basi ninaamini serikali yetu au chama chetu kisingeaminika na jamii. Kwa hiyo katika hili vyombo vya habari navyo pia lazima tuvikabidhi, na wananchi kila mmoja kwa imani yenu muendelee kutuombea. Kazi tulionayo ni ngumu na si nyepesi. Mahala pengine sisi ni wanadamu, inawezekana tukawa tunawakwaza katika tunapotekeleza hii ilani. Muendelee kutuombea ili tusiwakwaze.
Mamlaka ya Maji Mbeya inatekeleza miradi mbalimbali ya maji jijini Mbeya, ambapo miradi hiyo itachangia kuondoa adha ya maji katika kata mbalimbali. Kutoka hapa Itende, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.